Monica, unalia nini? Niambie basi na unalia nini? Nyamaza bwana, usilie. Nyamaza. Nyamaza Monica.
Kwani alifanya hivi mimi? Hivi mamako anipendi. Kila siku anaamka ananinyanyasa. Hapa sababu wazazi wangu hawapo. Mimi nataka nirudi kwetu.
Usiseme hivyo jamani, Monica.
Kuishi hivyo hata kama kwetu kuna shida, lakini siwezi kuteseka.
Nimeshakuzoea, usiseme hivyo.
Bado niende kwetu, nimepazoea. Sio kana nateseka kila siku.
Nyamaza. Nyamaza, usilie. Nyamaza sasa, usilie.
Kulwa,
Naam,
naomba uniambie siku ambazo sipo nyumbani kwangu nini kinachoendelea?
hapa nyumbani.
Namaanisha hapa nyumbani.
Hapa nyumbani ukiwa upo
Wewe si naongea na wewe bwana. Wakati sipo hapa nyumbani, kinachoendelea ni nini?
ndio nakusikiliza.
Ehe.
Nimesema hivi, hapa nyumbani ukiwa upo, kinachoendelea, yaani vitu ambavyo huwa vinaendelea hapa nyumbani, viko vitu vingi tu vinavyoendelea hapa nyumbani.
Kwa nini unataka kuniambia ukweli kila ninapokuuliza? Nakuuliza kwa swali la mwisho, naomba uniambie siku ambazo nikiwa sipo nyumbani.
Yaani hapa nyumbani yaani katika vitu vinavyoendelea hapa, mbona maisha ya hapa ni mazuri tu. Shemeji ananunuaga umeme hapa, unaona watoto wanaishi vizuri tu, wanakunywa juisi muda wowote.
Sijamaanisha hivyo Kulwa, nakuuliza kitu. Ingia kwenye point. Niambie.
Na mimi ndo nimekwambiaje, hapa nyumbani katika vitu ambavyo huwa vinaendelea, mambo yanayoendeleaga hapa nyumbani huwezi kusema ni mambo ya yani mambo ya kumkubali mtu tu, mambo ya mtu kuwa anakubalika basi.
Hivi mme wangu, unachotaka uambiwe ni nini? Kitu gani ambacho unataka Kulwa kwambie ili ulizike?
Mbona kila ninapomuulizia Kulwa unaingilia, kuna nini? Aha, hapa sasa naanza kupata kitu picha. Kulwa, hebu funguka. Wewe ni mtoto wa kiume, wala usiogope kitu chochote. Naomba uniambie, wakati sipo nyumbani nini kinachoendelea?
Wakati mwingine mtu unaweza ukamwona anatembea hivi, kumbe moyo umekufa. Na nafsi ya mtu kaka, nikwambie mimi ni kichaka.
Unamlazimisha usipokuwepo.
Na kuna mtu unaweza ukamdharau usije kujua huyo mtu anakuja kukuokoa katika mazingira gani. Mbona hapa tunaishi vizuri tu. Yaani kwanza sasa hivi tunaangaliaga mpira. Kwa mfano juzi hapa tulikuwa tumekaa hapa, yaani Yanga kashinda goli 4, magoli kamfunga mtu hapa.
Kwa hiyo umeshindwa kuniambia ukweli, lakini mimi ni mtu mzima. Yaani nimekushajua 1, 2 na 3. Ila nilichotaka uniambie, maana naona unachengesha chengesha mada. Nashindwa kuelewa Kulwa. Kwa sababu mimi ndo nimekuajiri hapa getini. Mimi ndo ninayelipa mshahara. Hutaki kuniambia ukweli nini kinaendelea nyumbani kwangu.
Ukitaka kuniuliza kitu kingine siku nyingine, wewe kaka yangu nitafutie timing.
Ah. Mama Angel, unajua sasa nimekushaanza kupata kitu. Nimepata picha kabisa. Aha, sasa nitafuatilia A to Z.
Yaani we kila siku unamuuliza Kulwa tu maswali, kitu gani ambacho unataka kujua wewe kwa Kulwa?
Sawa, ngoja nifuatilie kama mwanaume anaondoka.
Wewe Monica, sasa kila siku waga nawaambia mambo ya kukaa mnaanza kujikunyata kunyata ma mikono mmeweka shavuni, sio michezo mazuri.
Kwa sababu katika maisha mtu anapitia vipindi vingi sana, vingine vizuri na mengine ni mabaya. Kwa mfano nyinyi hapa mnaanza kukaa hivi, mnatakiwa mfurahi tu. Na hata Mungu jinsi alivyoumba hii dunia, ameumba kwamba aweze kumpa binadamu mtihani ambao hawezi kuutatua. Akikupa funguo atakupa na kufuli, akikupa kufuli atakupa na funguo. Sasa nyinyi mkikaa eti nani mnawaza, mna mamikono mmeweka kwenye shavu kama mmekosa kazi. Na waangaliaga tu mimi. Shauri yenu. Mimi mwenzenu msinione hivi, nimehangaika sana na maisha, na mimi na historia yangu mimi. Tena kwa mfano hii kanda ya ziwa hii mimi nimetembea sana tu. Hii kanda ya ziwa hii. Nimeenda sehemu, yaani nimekwenda sehemu nyingi kabisa, acha nawaambia. Mimi nimekwenda Geita, nimekwenda Kahama, nimekwenda nani, nimekwenda sehemu moja wanaita nani hapa? Wanaita Nyankungu. Mimi nimekwenda Shinyanga, nimekwenda Bariadi. Nimeenda kuna sehemu moja, kuna sehemu moja nani Geita inaitwa, nimekwenda Katoro, na ndiko nilikokutana na nani huyu alikuwa promoter mkubwa tu anaitwa nani, Haruna Musa Maziku. Huyo sasa, huyo Haruna huyo ndo alipokuja kugundua kama mimi na kipaji mimi. Nilimkuta huyo Haruna Musa Maziku yuko na kijana wake mmoja anajiita Nyakabaya wana. Nikawaambia sasa huyo Nyakabaya huyo alikuwa na tabia, yani yeye machejo yake anakata viuno, anakatia kwa huku. Mimi nikaona huyu nikimfuata huyu anakata kwa kushoto, huyu ataniangusha, mimi nikawa nakata kwa huku. Acha, nimefanya mambo mengi sana mimi. Wamenidhulumu tu manyimbo yangu mimi, nilikuwa na yani manyimbo mengi sana nimeimba. Tena bila huyo mnani huyo nani Haruna Musa Maziku ningekuwaga yani namshukuru tu Mungu amsaidie. Nyie mnakaa mnakuwa mna mawazo kwa sababu mnateswa na hili mama lenu hapa. Mambo ya ajabu kabisa. Iko siku Mungu atawafungulia milango tu.
Na hizo nyimbo ulizokuwa unaimba ni zipi?
Hizo nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba sisi. Nimeimba nyimbo nyingi tu. Manyimbo hayo ya kuimba hayo. Ngoja niwachukulie juisi.
Okay, Mr. Bryton.
Naam.
Just welcome.
Bwana, mimi nimekufika hapa wewe rafiki yangu Kyula Donald. Si nyumbani kwangu kuna matatizo makubwa sana. Yaani kila kunavyokucha mambo ndivyo yanazidi kuongezeka. Hususani kwenye familia yangu, mwanamke wangu hii wiki ya tatu simuelewi. Najitahidi sana kumbembeleza kwa maneno mazuri, lakini bado hajanielewa. Pengine nafikiria kwamba sasa mwanamke wangu kwa nini amebadilika kiasi kikubwa kama hicho. Nashindwa kuelewa. Sasa wewe ni ndugu sana, rafiki wa karibu sana. Nimeona nikufike na pia ujaribu kunishauri, kwa sababu wanawake ni viumbe dhaifu sana na pia ni wepesi wa kubadilika kwa vitu vidogo vidogo. Sasa nahisi kuwa labda pengine mwanamke wangu atakuwa amebadilika kwa kitu kidogo kidogo.
Mr. Bryton.
Naam.
Yaani kwanza kabisa sitaki kuamini kwamba shemeji kabadilika. Alafu kingine cha pili, sijajua kwamba unahitaji msaada gani. Yaani jaribu kuniweka wazi, zile chenga chenga hebu zipunguze.
Ni kweli. Unajua, yani kila asubuhi na mchana inakuwa ni malumbano. Yaani si kila dakika kwa kweli mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini. Kwa sababu mwanamke hakuwa na ile tabia. Yaani mwanamke alikuwa na tabia nzuri tu. Sasa vingi tulikuwa ni watu wa kufurahi, watu wa kucheka. Tabasamu ilikuwa ni sehemu yetu ya maisha. Lakini leo hii nashangaa na nasikitika sana. Sasa kwa sababu mimi huwa ni mtu wa kusafiri kila kunapokucha, sipo pale nyumbani, niko mara nje ya nchi, nje na mkoa. Sasa kwa sababu wewe upo na ni rafiki yangu pia, na nakuomba kitu kimoja, unatembelea pale nyumbani kwangu, endapo ukiona kitu Kinaendeshwa tofauti na tunapofikiria sisi. Sikose kuniambia. Niambie rafiki yangu, kwa sababu yani natabika sana sana sana, sina raha, sipati usingizi na ninashindwa nisimulie nini ese.
Ah, okay. Sasa hapo nimekuelewa unataka nini. Ah, lakini hiyo kazi mbona nimeshaiacha? Si unajua sasa hivi nimejikita katika biashara zingine tofauti.
Najua sana, naomba unisaidie rafiki yangu, yani usiku kucha silali, msongo wa mawazo, yani nakuwa na mambo mengi mengi kweli kweli.
Okay, Mr. Bryton. Ah, kwa kuwa wewe ni jamangu kipaji, yaani ni muda mrefu sana. Mzee wa Zakiem, mzee wa midaftari.
Najua
Basi hakuna shida. Mimi ndo Kiula Zedoni, nitakusaidia.
nitashukuru sana kama utafanya hivyo, nitashukuru sana. Na pia nilipita kwa haraka haraka kwa sababu kuna mahali ninaelekea sasa. Hebu naomba nikuache na uendelee na majukumu ya kazi mpaka mahali ambapo tutawasiliana.
Okay.
Sawa, nashukuru.
Karibu bwana. Karibu sana siku nyingine.
Nashukuru sana. Ah, asante.
Ndio ofisi ya Kiula Zedoni.
Haya.